Nani mpeni mbeleko?
Ambebe mwanae.
Mwanangu mpeni mbeleko.
Ambebe mwanae.
Mwanangu mpeni mbeleko.
Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Jamani mpeni mbeleko. Ambebe mwanae. Walete!
Dada samani, tunaomba tutolee hicho kibongo mtenzio huko mumo ndani kinachojifanya kwamba konki wa mabwana za watu, anajifanya mzuri mtaa mzima, naomba umtoe.
Huyo kibwengo ndio nani?
Ai, eti amjui nani jamani?
Amina!
Anamtoa mtoi.
Amina! Bidada, hatuna shida na wewe. Tuna shida na huyo kidudu mtu humo ndani. Tunaomba ututolee. Anayejikuta yeye ndio konki, superstar, by the queen wa huu mtaa, anayejua miuno kuiba maona za watu. Tunaomba ututolee nje. Wala tuna ndindo na wewe. Sijui umetuelewa?
Hapa Amina hayupo, naombeni muondoke.
Eti hayupo. Hivi unatuchukuliaje sisi?
Nimewaambia hapa Amina hayupo. Naombeni muondoke, msinijazie nzi hapa.
Dada jishikilie. Dada jishikilie, sisi sio wajaza nzi. Sisi ni watu wa ujumbe tu mfupi. Tena hata wewe, yani tena kitakugeukia usipokaa vizuri wewe. Tunaomba mtoe Amina kama hayupo. Akija mfikishie taarifa hizi. Mwambie Mage na crew yake imefika hapa. Imesema unajifanya kongo mabwana za watu. Imesema kwamba ikikukuta popote, yani popote, yani popote, mambo ya kusafisha tu, wote takataka zote tunazo. Yes, anajikuta zoa zoa. Yes, zoa zoa, sisi ndo safisha safisha. Tena mwambie akome mabwana za watu. Bwana amtaki anamlilia, mwaka huu tutamnyosha. Eti yo, mimi mzuri kumzidi Mage, mimi mzuri mtaa mzima, anajifanya mtamu kuliko mimi. Mwambie ni kama bigiji tu, atatafuna atatemwa.
Oya nyie, nimewaambia huyo Amina hapa hayupo. Naombeni muondoke.
Bidada, mbona kama unatuweza? Mbona kama unatumudu? Jamani anatuweza, hatuwezi. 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 Mbona unakimbia? Mbona unakimbia kama kweli mwanamke? Toka nje.
Toka nje, tukueleze.
Kama kweli wewe unaweza, toka nje.
Tunajikuta wewe.
Mwambie mwanamke wako Amina aache kufanya vurugu kwenye nyumba za watu.
Hello kipenzi changu. Najua tu zilikuwa ni hasira. Mimi nimekusamehe wala usijali mpenzi wangu.
Umenisamehe? Kwani kuna mtu amekuomba msamaha hapa? Hivi Amina, unataka nini na kwa nini ulienda kufanya vurugu?
Aka mimi sijaenda kufanya vurugu. Ila mlinzi kasema Zua hayupo, mimi nikaondoka. Kwa kama Zua kakwambia mimi nimefanya vurugu, kakudanganya.
Okay, sawa. Njoo home. Okay. Huu ujumbe umetoka kwa Azu.
Vipi, umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe.
Ah, mimi Mungu anasaidia.
Unapendeza. Samahani Kelly. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Kitu gani iko?
Sio kikubwa sana lakini kinaniogopesha.
Kitu gani kinakuogopesha?
Yule rafiki yangu ambaye nilikwambia amenicheat, leo alikuja. Alikutana na mlinzi, lakini kwa bahati nzuri mlinzi hakumruhusu aingie ndani.
Vizuri. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinakuogopesha?
Hapana, ninachokiwaza vipi kama ataenda kumwambia Wizo?
na Wizo akaamua kuanza kufanya vurugu, huoni kama nitakuletea matatizo?
Tatizo dogo sana hilo. Wewe niambie kama hutaki kuonana na mtu yote kwa kipindi hiki, mimi nitafanya hivyo.
Ndiyo, sihitaji kuonana na mtu yote kwa kipindi hiki. Utakuwa umenisaidia sana kwa hilo.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Zuu, tangu mkuja kwenye hii nyumba, maisha yangu yamebadilika sana. Yamekuwa ya furaha. Nashukuru sana kwa hilo.
Mapenzi siri ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio. Ah, ah, eh, eh.
Ah, bwana Kabosi. Saruti kabisa boss, tajiri umepoa.
Bwana Kiaso.
Ndio mheshimiwa.
Safi sana. Sasa nilikuwa nataka kuuliza kuhusu Zuu, labda kuna chochote kile kigeni kwake umekiona, labda mabadiliko yote?
Ah, yaani kusema kweli boss, vile vitu vya moyoni kabisa vya ndani. Ah, huyo mtoto ana kasoro. Yaani ana roho nyeupe nzuri kabisa kama yeye jinsi alivyo. Maana boss, yule mtoto tajiri. Ah, unajua kuchagua bosi, mtoto kidogo mambo.
Kiaso na maneno sana. Sasa wakati nikiwa sipo, kama kuna msaada wote akiuhitaji, naomba unaye karibu msaidie.
Yaani unamaanisha kwamba kama haupo mimi nimsaidie chochote kile bosi?
Sasa kichanganye ufukuze kazi.
Lakini kwenye uka bosi hakuna, mimi sijawahi bosi, toka kabisa. Kwanza hata ikitokea nipo kama yule Yusuf yule, nitamwachia nguo zangu mimi nakimbia mwenyewe kabisa, siwezi kabisa bosi.
Na ukikimbia kimbia nje ya geti ili nisikukute kabisa.
Ni kweli bosi, mimi sawa bosi, mimi sijawahi bwana.
Sasa tutaonana baadaye.
Wewe kuwa na amani bwana.
Shoga yangu, nimefanya fukunyuku, nimezunguka, nimefanya kila doli yangu najua mpaka nimekujua nakokazo.
Wapi tena?
Nimefanya fujo shoga yangu. Mwenzangu, si anakaa hapo mtaa pili, kwani mbali basi tena? Yaani sio tena mbali na hapa. Aya, tumefanya juu chini, tumemharibia kwa Wizo. Kaisha mpata wewe bwana mwenye hela. Kaka kijana fulani hivi kanaitwa Kanani. Kanani hivi? Anaitwa Kelly. Nataka nisahau. Anaitwa Kelly.
Kelly huyu huyu Kelly ninayemjua mimi, yule kijana mdogo mdogo mwenye magari.
Mara mbili basi na huyo huyo nakwambia. Nimefanya zangu pale tifu ndugu yangu kwa yule mlinzi. Kajifanya tena bahati yake tu mlinzi mwenyewe amenikuta leo nimekaa vibaya. Ila nataka hapa nisuke mpango mwingine tena mpaka nimharibie kwa yule. Sasa nikakubali. Yaani tumwachanishe kwa huyu aende akakae na yule. Tena yule kaka anaenda kumzidi hata Wizo. Wizo ana 200 200 tu hivi.
Subiri sasa. Nilikuwa nangoja umalize hilo ulokuja nalo. Hapa kuna jipya tena kubwa kuliko shoga, na limenikaa hapa.
Kipi tena hicho ndugu yangu?
Sikaja Mage shoga kakuletea Kigoma. Shoga vijora juu wamekufata wewe kukuja kukusuta.
Kwanza niweke simu chini. Kwanza taratibu niulize. Mage huyu huyu Cheusi Mangala ninayemjua mimi, Mage huyu chipsi mbili au unamwongelea Mage gani?
Huyo huyo wamesema hivi, wamechoka na tabia zako za kuiba mabwana za watu hapa mtaani. Shoga yangu upo.
Yaani mtoto huyu huyu ambaye mimi nimemfundisha Kigoma. Yaani mimi yani katika huu mtaa mimi ndio gwiji wa Kigoma. Yaani yeye katoka hapa kaja kanikodia mimi konki lake Kigoma. Yaani kwamba anakuja kunichamba mimi. Mage mimi ananiweza. Asa shoga yangu sikie nikwambie. Mimi hapa mwenzako sipoi. Yaani leo mguu wa sheli hivi natoka zangu hapa nanyanyua mguu namfuata Mage. Yaani mtoto nilomfundisha mimi Kigoma, yaani mtoto ambaye hata ubaba wa shingo hajamtoka, yaani mimi anikodie Kigoma mimi Mage. Yaani Mage huyu huyu. Asa shoga yangu kama unavyojuwa mwenzako mimi sipoi. Yaani huyo Mage kikonka ya vaga. Yaani huko nikotoka nimeacha zali. Na huku nakwenda inakupeleka zali. Dakika mbili hazipiti. Mwenzako unapata majibu. Si unanijua show zangu? Sinaga show mbovu. Sitaki nipoe leo. Shoga, mimi naenda.
Haya shoga yangu, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Unanijua wewe mbona?